Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
The point is, mtanisikiliza kumaanisha radio, mtaniona kumaanisha TV, lakini mtanifikia pasipokuwa na mipaka kumaanisha digital. Hata kwenye kiganja chako utaniweza kuniona, unaweza kuisikia Crown na ikakuhudumia vile vile. Lakini kuna event, that's the last angle, engo moja ya mwisho. Hiyo ni event ambayo tutawafikia. Mheshimiwa, hata ukiweza kuniambia nifike Chalinze nafika. Ukiniambia nifike Ikwiriri nafika, nafanya event. Mtwara au unasemaje? Bwana, ukiniambia nifike kule kwetu wapi kule? Kibaha jimboni tunafika. Umeelewa? Tunawafikia kote. So that's the point ya kuwa na engo nne za Crown. Zingine zinakuwaga tano, but ours is special. Alafu hii sio media ya familia. This is for everyone. Yeah. Let's do it. Let's do this. Yep. You're sweet like a baby. Namwona mrembo wa utu na utulivu fika Nana Dolls. Hana haja ya kunyanyuka, mwache, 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 mwache akae hapo hapo. Anaweza ka wave. Karibu sana. Naheshimu uwepo wa mtendaji mkuu wa DSTV Dada Jackie. Karibu sana. Karibu sana. Karibuni sana mashirika mbalimbali tufanye biashara. Mnakaribishwa wafanyabiashara, wanasiasa, wachezaji mipira, wana sports, madesigner wakina Mtani. Mtani amenipendezesha leo. Wote mnakaribishwa kufanya kazi na Crown kwa sababu hapa ni nyumbani. Wasanii wenzangu ndo msiseme, yaani huku ni unyama tu, au vipi? Wasanii, maproducer ni ya kila mtu. You're sweet like a baby mama. I can't fight, I can't kill someone for you, because I'm in the danger.
That's nice. Unauliza wapi wakati hapa Crown ni nyumbani? Nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni jamani. Sasa napewa amani, mapenzi yasiyo na mipaka. Ananiganda huku mabegani, ananishika na hapa, masaji mgongoni yananilevya makopa. Hakuna kipya kwenye dunia, oh my Lord, na ndio maana tamaa nazizuia. Minatupa maelfu kwa mamia in this world, ila we pekee nimekuchagua. I swear to God, na umebarikiwa wewe, umebarikiwa. Hey. Licha ya upole una uzuri, una utu wewe, umebarikiwa, umebarikiwa. Thank you so much. Burudani bado inaendelea. Mimi nimepanda kwenye stage kama msanii sasa hivi, lakini kuna wasanii wenzangu hapo hapa wamekuja, wamesema wanakuja kusupport ndugu yao, kaka yao, mdogo wao. Kuna wakongwe kina Fid Q. Nafurahi sana kuona mpo hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.